Massanza, umepasha sana eh?
Nimepasha sana.
Naona una hema kweli kweli.
Lakini kawaida yetu sisi, wewe hujawahi tu kushuhudia hii, nadhani tumekuwa tukipishana, lakini sisi ni kawaida yetu kila timu inapokuwa inafanya mazoezi na sisi kidogo ambao ni watu wa mazoezi tunakuja tunaikaeka misuli sawa.
Sasa mbona una hema wachezaji bwana sijaona kiwema kama hivi.
Mazoezi makali sana na jua kali pia hapa. Kwa hiyo kuhema nafanya muda mrefu, nimefanya muda mrefu karibia nusu saa nzima nafanya mazoezi, kwa hiyo lazima niheme kidogo kurudisha hali sawa. Oxygen.
Mambo yanakwenda lakini.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nyingine tena tumeamkia mazoezini tukijiandaa na mechi inayofuata. Tarehe 6 tunacheza na Yanga hapa, na ni mechi ambayo ni mechi ya ahadi naweza nikasema kwa mashabiki wetu, kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwanza tunapata alama zitakazotusogeza nusu finali. Tunadaiwa alama moja tu ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, si ya kupoteza, ni mechi ambayo lazima tupate matokeo.
Nikiangalia kikosi naona wanafanya mazoezi, kila mchezaji namuona yuko fiti kweli kweli, lakini kupitia wewe msemaji unaweza kutuambia hali zao. Sisi tunaweza tukaona kwa macho, lakini pengine kuna vingine vinaendelea.
Fitness ya wachezaji kama inavyoonekana, wala hujakosea, wachezaji wote wako fit, wanafanya mazoezi vizuri, wanaenda vizuri na hatuna majeruhi kusema kweli, ukiachana na ile ya juzi ambayo tulimtangaza Khomeini baada ya kupata shida kidogo, na bahati mbaya tunasikitika ameshindwa kuendelea kubaki hapa, hata shiriki michuano hii, mashindano haya ya Mapinduzi, amelazimika kurejea Dar es Salaam. Tumempeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuangaliwa zaidi. Hapa hospitali wamesema issue yake ni serious kidogo, kwa hiyo tunamwombea huko anapoenda apate matibabu na arejee katika majukumu yake.
Kwa huko alikokwenda bado
Yuko Dar es Salaam, ameenda hospitali moja kwa moja. Naenda kufanya matibabu, yes. Lakini kwa timu iliyobaki, kikosi kilichobaki hapa, wachezaji wote wako fiti na tunaomba Mungu aendelee kuwa fiti mpaka kwenye mchezo wetu, kwa sababu hatuwezi tena kuvumilia kuweza kuwa na majeruhi wengi, ukizingatia mchezo unaofuata ni muhimu sana. Ni mchezo wa ahadi, nimesema ni mechi yetu ya ahadi kwa mashabiki. Mashabiki wametutega sana safari hii. Wanasema nyinyi bwana mkikutana na Yanga sijui mnakuwaje, kwa sababu waliona upinzani tulionyesha kwa Simba. Sasa mechi ya Yanga ile iliyopita kidogo tukapigwa goli nyingi sana.
kapoteza 4.
Sasa ile kidogo imeweka doa. Tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha tunasafisha ile doa na kuwarudishia imani mashabiki wetu.
Sawa, kuhusiana na hali ya hewa hakuna mchezaji ama kiongozi yote ambaye amemsumbua?
Hakuna. Unajua sisi bahati nzuri tumepata bahati kipindi cha pre-season kile kabla ligi haijaanza tulienda kuweka kambi eneo la baridi. Ligi ilivyoanza tumezunguka mikoa mingi, kuna mikoa ambayo kuna jua kali sana, Mwanza kule jua kali na wapi. Kwa tayari wachezaji wameshazoea hiyo hali. Kwa hata jua la hapa pia nadhani wameshazoea, hamna ambaye amelalamika kuonesha kwamba hali ya hewa inamsumbua. Kwa hiyo nalo ni jambo la kushukuru.
Unazungumzia sana kuhusiana na mechi dhidi ya Yanga. Anasema kama mashabiki ndio inayofuata tarehe 6 ndio hiyo inaonekana kama vile yani mmeipania sana.
Ndio mechi inayofuata sasa, nizungumzie mechi gani?
Msije mkapania afu mkaenda kupoteza.
No. Hatujapania, tunajiandaa vizuri. Tunajua umuhimu wake, tunajua ni mechi ambayo tunatakiwa tufanye vizuri. Tunaweza tusipate alama tatu lakini tusikose alama moja. Hayo ndo malengo kwenye mechi inayofuata, kwa sababu tunaangalia sana kwenda kucheza nusu finali, Mapinduzi Cup na kuendelea mbele zaidi. So naiongelea sana kwa sababu ni mechi ambayo nafahamu pia ina msisimko. Ni mechi ambayo imetuweka katika mtego, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji ambao tuko nao wameshazoea mechi zenye pressure. Kwa hiyo hawawezi kwenda kucheza kwa kupanic wala kwa kupania. Badala yake watatumia uzoefu na kisha wanatupatia matokeo ambayo tunatarajia.
Na kwa wachezaji hakuna pressure yoyote.
Hakuna pressure hata kidogo. Wana uzoefu wao. Wewe Kazadi anakuwaje na pressure? Labda pressure tu shauku ile ya kutaka kufanya vizuri, lakini mtu kama Kazadi anakuwaje na pressure? Mtu kama Bruno ambaye tayari ameshacheza hizi mechi anakuwaje na pressure? Mtu kama Dario anakuwaje na pressure?
Nimeuliza kuhusiana na pressure kwa sababu simlipoteza nao.
Kaseke anakuwaje na pressure? Kaseke wewe unapomjua Kaseke Mwaisa anakuwaje na pressure? Kwa hiyo hamna pressure, ni wachezaji ambao wana uzoefu na mechi hizi, wanajua umuhimu wake na wataenda kufanya vizuri inshallah.
Hussein bana, unacheka sana. Mashabiki wanasubiria huko.
Mashabiki hatuwezi kuahidi kwamba hatuwezi kuahidi makubwa. Kusema kweli sisi sasa hivi tunachokiangalia ni umakini kwenye michezo inayofuata. Benchi la ufundi, kocha Hansi anakuja na mbinu kila mchezo. Bahati nzuri sasa hivi amekuja na utaratibu ambao hawezi kupanga game plan moja kwa kila mechi. Anasoma mchezo, anasoma wapinzani, anaingia na plan tofauti. Na ukiangalia sasa hivi tupo kwenye kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo na utaratibu wetu ambao tumeuanza wa kutambulisha mchezaji anapokuwa ameshacheza. Yaani sasa hivi mchezaji sisi hatumweki kwenye mabango ya mitandaoni wala hawapi. Anacheza kwanza, watu wanamuona uwanjani, anakuja kuonekana kama ndo amesajiliwa. Sasa hii inaweza kusaidia wakati wapinzani wanajipanga, wakiangalia kikosi chetu wasema tunaenda kuwakabili hivi na hivi, anaingiza mchezaji mpya ambaye hakumtarajia kabisa kwenye plani zao. Inaweza kuwa ni advantage ya kiufundi ya kwenda kuwa surprise na kuwachanganya wapinzani wetu. So tunaamini mchezo utakuwa mzuri, mipango ni mazuri, maandalizi ni mazuri, atakayobaki basi labda mambo ya Mwenyezi Mungu tu.
Sasa kuna muziki utashushwa huko na Yanga.
Mziki gani?
Full muziki. Booster.
Sisi tumejiandaa kushindana na timu itakavyokuja kivyo vyote kusema ukweli. Tunafahamu Yanga wanataka pia matokeo. Kwa hiyo tunajua watakuja vizuri, hawawezi kudharau mechi. Na safari hii Mapinduzi Cup imekuja kitofauti, ushindani uko juu sana. Huwezi kudharau timu ndogo, huwezi kudharau timu ambayo unaweza ukaiona labda ni timu ambayo unaweza ukaimudu. Kilichotokea jana kwa Simba kwa bahati mbaya, sijui, siwezi kusema walidharau, lakini unaona kabisa walizidiwa kimchezo. Sasa hauwezi kuingiza timu sasa hivi kwa kuzingatia, kwa kuangalia tu kwamba ni Mapinduzi Cup labda ni timu ambazo labda hazishiriki ligi kuu, vitu kama hivyo, ukachukulia poa. Hapana. Mchezo sasa hivi mashindano yako tight, yana ushindani wa hali ya juu na kila mechi tunaheshimu sana kila mechi ambayo tunaenda kucheza. Tunaamini Yanga watakuja vizuri, ikizingatia wanakuja kucheza na Singida, wanajua ni mechi ambayo ina kidogo itakuwa na msuguano mkubwa ukizingatia hata sisi mechi iliyopita tulipoteza. Kwa hiyo naamini Yanga hawezi kuja kizembe. Watakuja vizuri sana. Tumejiandaa.
Umeweza kumsikia Hussein Massanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars, wakiendelea kujinoa hapa katika uwanja wa Amaan kwa ajili ya mchezo wa Mapinduzi Cup ambao unaendelea tarehe 6 mwezi huu wa kwanza 2022 dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Kilichotokea kule goli 4-0 Singida kupoteza, hawakisahau mpaka leo, na ndio maana ukimsikia hapa Hussein Massanza anakwambia wamejipanga vizuri.
Nilikuwa nawaambia mpira unanitamanisha huu.
Utamaanisha utaupige? Upige kidogo.
Tuachane nao. Niliwaambia Yanga tunaenda kuulizana maswali magumu. Ni maswali gani mashabiki wetu wasubiri kuona siku ya mchezo? Tutaenda kuulizana maswali pale uwanjani. Kwa sasa wasubiri kuona, waandae tu macho na masikio kuja kutazama mchezo dhidi ya Yanga. Ni maswali magumu kweli kweli, tutaenda kuulizana. Baada ya mechi tutatafutana mimi na wewe, tutazungumza baada ya matokeo.
Nani ambaye unatamani uulizane naye sana maswali pale Yanga?
Uwanjani. Yataulizwa uwanjani, si mimi. Wataulizana wenyewe wachezaji maswali uwanjani pale ya. Kwa hiyo wanajulikana wachezaji ambao wataenda kuulizana maswali uwanjani.
Ukiangalia naona wako fiti pale. Naangalia morali yao pale wachezaji wanajaribu kuangalia angalia.
Unaona kuna mchezaji mwenye wasiwasi wasiwasi? Unaona kuna pressure yoyote?
Mechi si bado hapa.
So mechi bado sawa, lakini maandalizi tunayaona. Wamerelax, wanafanya mazoezi, wametulia, wametuliza munkari. Kwa hiyo ndio hivyo wataenda na attitude hii hapa kwenye mechi inayofuata.
Basi sawa, kila la heri.
Asante, naona mwili umeanza kuchemka, unataka tena nirudi kwenye mazoezi. Ngoja nikaendelee na mazoezi.
Kaendelee na mazoezi. Hussein Massanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars. Tumezungumza naye kwa namna ambavyo anaendelea kujinoa kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Sports Club tarehe 6 mwezi huu wa kwanza 2023 kwenye Kombe la Mapinduzi. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Kuna namba za simu zitakuwa zinapita hapo. Basi kama unataka kwenda maeneo hayo, wapigie simu wakupe maelekezo namna gani ambavyo unatakiwa kufanya. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow!